Kafara ya mpumbavu kwa Moleki.
Amen.
Kafara ya mpumbavu kwa Moleki.
Amen.
Kafara ya mpumbavu kwa Moleki.
Amen.
Twende msomaji.
Kafara ya mpumbavu kwa Moleki.
Eh.
Kitabu cha Mhubiri 5:1. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Alama za fungua semi.
Eh.
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu nukta mkato.
Ndio.
Maana ni heri kukaribia ili usikie mkato kuliko kutoa kafara ya wapumbavu nukta mkato, ambao hawajui kuwa wanafanya mabaya nukta funga semi.
Eh. Eh. Eh.
Wengi walishatolewa kama kafara mara tu wanapozaliwa nukta.
Eh.
Anaishi lakini anamilikiwa na miungu nukta.
Mm. Eh.
Mzima lakini ni msukule nukta.
Eh. Eh.
Huyu mtoto hawezi kuwa na maisha mazuri kamwe mkato.
Eh.
Ni mtu wa kuhangaika tu mkato.
Eh.
Akili kuvurugika au kuishi maisha magumu nukta.
Eh.
Kafara nyingine, mtu anauza nafsi yake mwenyewe au wachawi wa ukoo wamepeleka kizazi mkato.
Eh. Mwenyewe. Eh.
Hazai, lakini kumbe kizazi chake kinatumika kuzalisha majini nukta.
Eh. Unaona?
Miungu inayopenda kutambikiwa ni miungu ya kishetani Moleki.
Eh. Eh.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 2 hadi wa 5. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Alama za fungua semi.
Eh.
Tena uwaambie wana wa Israeli mkato.
Eh.
Mtu awaye yote miongoni mwa wana wa Israeli mkato, au miongoni mwa wageni waketio katika Israeli mkato, atakayetoa katika kizazi chake na kumpa Moleki mkato, sharti atauawa nukta mkato.
Eh. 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 Eh.
Wenyeji wa nchi watampiga kwa mawe mkato.
Eh.
Mabano.
Eh.
Mimi nami nitamkazia uso wangu mtu huyo mkato, nami nitamkatilia mbali na watu wake nukta mkato, kwa kuwa ametoa katika kizazi chake na kumpa Moleki mkato, ili kupatia unajisi patakatifu pangu mkato, na kulinajisi jina langu takatifu.
Eh. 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 Mm.
Tena kama wenyeji wa nchi wakimfumbia macho mtu huyo kwa njia yoyote mkato, hapo atoapo katika kizazi chake na kumpa Moleki mkato, wasimue nukta mkato.
Eh. Mm. Eh. Mm. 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 Mm.
Ndipo mimi nitamkazia uso wangu mtu huyo mkato na jamaa zake mkato, nami nitamkatilia mbali mkato na hao wote wamwandamao katika uzinifu mkato, ili kufanya uzinifu pamoja na Moleki mkato, watengwe mbali na watu wao nukta funga semi.
Mm. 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 Eh. Eh. Mm.
Unakuta tajiri lakini watoto wake ni mazezeta au mmoja wao ni kama msukule nukta.
Eh. Unaona? Eh.
Maana yake amemtoa kwa Moleki.
Unasikia?
Sasa ni lazima kila mtu ajiangalie, isije kuwa ulitolewa kwa Moleki nukta.
Eh. Eh.
Amen.
Pigie makofi baba mzee wa Yesu. Wengi walishatolewa kama kafara mara tu wanapozaliwa.
Amen.
Haleluya. Kutolewa kwako kafara na wakati uko unatembea, inawezekana kilichukuliwa kiungo cha mwili wako chochote kile, nywele, kucha, kitovu na kadhalika.
Amen. Amen.
Haleluya. Aidha alichukua mkuu wa ukoo au mchawi akapeleka kwa Moleki. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa uko hapa kanisani, kumbe wewe uko kwa Moleki.
Amina.
Tumeona matajiri wanatoa watoto zao, lakini ukienda kwenye